Ni baadhi ya brandi ambazo tunaziona mtandaoni na vipi tunaweza kujua kwamba kile ambacho wanachokiishi ni lazima tubadilishe mazingira kidogo. Ni location baadhi, usifikiri labda tumekaa hapa tunaishi hapa mwanangu. Kuna watu wengine wanakaa kwenye gorofa, au sio?
Ndo hivyo tunabadilisha tu mazingira. Leo unatukuta huku, kesho unatukuta huku, fresh maisha yanaenda.
Oya, kwanza unawaambiaje vijana ambao wanajiita mabisho?
Unajua tena ubisho, yani kitu ubisho ni kitu, yani kila mtu anajiweka bisho lakini hajui maana ya bisho. Bisho anaweza akakueja, hajui. Anajiweka tu analala, amka na mimi nishakuwa bisho. Ubisho sio hivyo kaka zangu. Bisho na maana mabisho nao wanasomea. Usiwe tu bisho tu unaamka tu mimi ni bisho, hapana.
Wanasomea ni taaluma.
Eh.
Oya.
Kila mtu na kipaji chake. Kama mtu amekuja Mungu aletea na kuwekea timu utakuwa bisho, utakuwa bisho. Lakini sasa hivi wanaume wa huu kambini, kila mtu ashakuwa bisho. Kila mtu, yani kila mtu, yani ukianza tu ukianza kushika 50,000 kupandisha.
Bisho.
Yani ukikuwa tu unashika 50,000.
Bisho.
Ah, Mungu ane. Hata kwa niseme, yani hata niseme kwanza mkivema Mungu ane.
Abenue.
Kila mtu hivyo ashakuwa bisho jameni.
Ni hatari.
Eh.
Kwa sisi ambao ni vijana ambao hatupo famous zaidi sana, tuambia kitu gani tuweze tupate jiko kama vipi?
Kufanyaje?
Kwa sisi vijana ambao hatupo famous, tutegemee kupata nafasi kwako ama vipi?
Nafasi.
Yeah.
Unajua kwa nini mimi nipo single kwa sasa hivi?
Yeah.
Nipo single kwa sababu inategemeana. Aha. Nipo single kwa nini?
Inategemea.
Kwa sababu kama kwa wale ambao ameongea mdogo wangu hapo, kila mtu anajikuta bisho kambini. Akipata 50,000 basi anafikiri Mary ni wa kumtishia 50,000.
Yani haki ya
Yeah.
Na unaona?
Mungu hivi.
Yaani akipata laki nafikiri yule demu nitampata kwa, yaani nikipata laki kesho namuonga 10,000, kesho 20,000, kesho 30,000, demu atalainika.
Walaki mbona naua?
Ni huyo mtu wako.
Sasa wanawake tumepishana, wanawake tuko tofauti. Kwa ndio maana nimeshindwa. Nimeshindwa. Shimo pata nlome nkambi boss ashide ba stari.
Ni hatari.
Anafunga rasta mwene ale mwamba
Ale ni star. E bana, ulikuwepo na mimi hapa Jarbrand kwenye mic na hii hapa ni Mbavu TV, behind the camera ni Steve. Leo tumebadilisha mazingira kidogo na location, tupo Jalalani, ndo hivyo. Na ishi na sisi natambua kwamba wanakwambia hivi bisho sio lazima uvae, au sio? Inabidi utumie mambo mengine na uwe na farmers na mambo mengine ya kufanya ili uweze kupata hela. Wenzako wanachakarika, boda anachakarika, si ndio?
Eh. Usiwe tu bisho unakuwa tu bisho, hapana.
Kitu kama hicho.
Bisho na kwanza ni muonekano. Kwanza na muonekano bro. Kwa na muonekano mbona unamaliza?
Vipi? Yani mabodaboda wanatupia sana, wana
Wanatafuta hela, wanatafuta hela, wanatafuta hela kwa jasho, lakini mtu bwana anasubiri tu acha niamke nimpigie fulani ili anitumie hela. Huyo sio mwanaume. Mwanaume pambana, kwa bodaboda. Haujui hela za bodaboda ni ngumu kabisa.
ngumu kweli.
Hey, haki ya Mungu hivi.
Kwa ndo maana mabodaboda wanachukua mademu zetu vipi?
Kwa sababu anapambana. Mwanaume haki ya Mungu hela za bodaboda kweli mwanamke kuzikula. Kwanza mwanaume mwenyewe mwanamke anauliza bodaboda hizi vumbi.
Sasa ukiachana na kazi ya boda, mwanaume gani mwingine hapa kambini ambaye unahisi labda anapambana apate hela zake?
Yaani
Mwanaume anayepambana.
Yeah.
Mimi kusema mwanaume anayepambana, wanaume wako tofauti, unaona?
Yes.
Unaweza kumwona mwanaume leo umemkuta ofisini, akaja kuambia sema mimi Mary, mimi na pale ambapo maneno nanikutakuta ndo maneno ambayo napigaga kazi.
kumbe ni uongo.
Kumbe ni uongo.
Oh.
Anategemea amke asubuhi apige mswaki, apige simu, Joe, hivi yani nawelwa vino, nawelwa.
Nawelwa. Ndio tena kumbe wanaume wa sasa hivi twawelwa ibibyo.
Mama. Okay. Mpenzi wako nani?
Mimi siwezi nikakujibu haki ya Mungu, haki ya Mungu siwezi nikakujibu hata useme nini.
Kajibu. Basi ndoa lini?
Kuhusu mpenzi suni tu au sio mwanetu?
Ndoa lini? Soon. Kama mwezi mmoja ama wiki.
Sijui. Mungu akinipangia kama itakuwa wiki, kama itakuwa mwezi, kama itakuwa mwaka, ni Mungu ndo anajua.
Nitoe buku basi hapa.
Buku.
Yeah.
Mimi mwenyewe nimefulia. Mimi simekwambia nipo single.
Umefulia. Kwa lakini nilivyokuwa hapa nikasikia sikia kama unapiga simu hivyo, nitumie sijui inakuaje, tuma hela, mbona kama jau mambo hayajakaa poa. Inakuaje hiyo kitu?
Yaani jamaa anaweka jau sana. Yaani
Sijui kama midomo imekauka ndo njaa hiyo nini?
Hamna.
Sio njaa. Au vipi?
Njaa jamani, njaa. Ndio watu tunakaa jalalani, njaa, njaa.
Oya nani wewe?
Huyu hapa mimi huyu na mtu wangu, mwanangu wa faida.
Mwanangu wa faida. Lakini pia tuangazie upande wa mila na desturi za hapa kambini Nyarugusu, ama tukiangazia upande wa familia. Ukiwa unavaa vimini au unavaa suruali mwingi, unasema kwamba upo kwenye tuseme kwamba haupo kile kifamilia zaidi sana. Kwenu inakaaje kwenu kama familia?
Kama familia yangu, sa mimi wanaogana niruhusu kuvaa suruali, bwanga, gauni, lakini nguo fupi mimi sivai. Nguo fupi sivai. Yaani mimi na nguo fupi siwezi. Labda nivae nguo fupi, nivae na kimtandio, labda nivae kama nimevalia suruali hapa.
Yeah.
Hii yani hii ni suruali, ni jeans, lakini ukiangalia kwa mbali unaona nimevaa kola. Kwa sababu nikaivaa, yani nikaivaa wazi. Mimi ni mtu mwenye heshima zangu bwana.
Okay. Na kwako inakaaje?
Mimi kila mtu na familia yake. Kuna familia inaruhusu kweli na kuna familia nyingine hairuhusu.
Okay.
Kwa ndo hivyo.
Na kwa vile mazingira yako, kitu unachokifanya, familia yako ina appreciate namna gani?
Kuishi unachokifanya kitu gani?
Kama kuwa kwenye stylish zile za video queen na pia kuweza kufanya caption mbalimbali za matangazo ama kuweza kupromote kitu fulani, familia ina appreciate.
Kuvaa au Video visteli niliachaga za, yani ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi no, hapana, sio mambo yangu. Nilisemaga kabisa, nikaitaga media nikaongea, mimi sio tena. Kwa ndo hivyo.
Kuna fimbo ambazo nimepigwa.
Hamna, sio fimbo, nimetaka mwenyewe. Kila mtu na maisha yake. Dunia sasa hivi kila mtu anajichagulia life yake. Mimi nitakuwa hivi, mwingine nitakuwa hivi, sivyo?
Okay.
Eh.
Pia tufahamu kwa siku tunatumia gharama ya MB shilingi ngapi?
Mimi kwa siku.
Yep.
Mimi kwa siku natumia buku. Yes.
Ni kwako inakuwa shilingi ngapi?
Mie jelo tu inanitosha.
Jelo la kutosha. Matumizi sio mengi.
Eh, sio mengi kabisa ila sasa hivi. Matumizi sio mengi. Kwanza hela yenyewe siku hizi ni yani ni adimu kuonekana hela sasa hivi.
Okay. Bana, tupo maeneo fulani jalalani, lakini sio poa, ni mazingira ya kambini, itabidi tuelewe hivyo hivyo. Malize sana.
Eh.
Lakini pia tunakuona kwenye challenge nyingi, sijui ni kwa nini.
Mambo yangu hayo.
Mambo yako. Kwa umeachana kule, tumeenda kule. Asante sana. Eh bana, hii hapa ni Mbavu TV, asante. Alikuwa ni nani? Brazilian. Already?